Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Karibu kwenye taarifa hizi tukuelezee na taarifa kuu tunazozifuatilia kwa sasa. Mimi naitwa Ali Manzu. Tukianza taarifa ya COVID siku hii ya leo, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba leo hakuna Mkenya aliyefariki katika kipindi cha saa 24 zilizopita kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya, hasa baada ya kupima sampuli 1682 ambapo watu 114 wameathiriwa na virusi vya COVID-19. Vilevile wagonjwa 318 wamepona na kuruhusiwa kwenda majumbani. Hii ni taarifa ambayo tunayoifuatilia kwa ukaribu, lakini tukiendelea kwenye taarifa zaidi ni kwamba baadhi ya viongozi wa makanisa kutoka maeneo ya Eastlands hapa jijini Nairobi wamewataka wote wanaohusika kwenye wizi wa fedha za umma kupitia juhudi za kuzuia msambao wa korona kujiuzulu. Viongozi hao pia wamewaomba wanasiasa kuheshimu afisi ya rais na naibu wa rais kwa ajili ya amani nchini.
Representative of from churches and the community, we want today to join hands with the leadership of this country in condemning massive frauds and funds allocated to mitigate effect of COVID-19 in the country. We would like to call upon all that have been mentioned, irrespectively of their social or political status, to do justice to Kenyans by stepping aside and let justice take its course. Kila mtu abebe msalaba wake. We will also like to urge all these bodies and political brokers, these bodies and political brokers across the board, to stop politicizing the issue of corruption and let the wheels of justice move with speed without unnecessary distraction.
Hizo pesa zirudishwe, kwa maana hakuna ofisi ambayo ina sheria. Kila kitu iwekwe straight, hata kama ni wamama amechukua na kila mmoja ameingia hapo amefanya hiyo ufisadi, hizo pesa zirudishwe kwa sababu ni za wananchi.
Let us have a non-partisan approach. Sio ya kwamba pande hii ikiguswa, vile mliona wakati mwingine hao viongozi wakiweka mkutano hakuna corona, hao wengine wakiweka corona iko, tukawa na non-partisan approach. So tunasema kama ni sheria igonge everybody, igonge kila mtu, isiwe kuna secret cows ambao they are untouchable. Kwa hivyo tunasema kama kuna shida yoyote iwe inaongozwa na sheria zetu za nchi ya Kenya.
Na huku siasa zikiendelea katika swala zima la virusi vya korona, taifa la Tanzania ni taifa pekee la Afrika Mashariki lililofungua shughuli zote baada ya mamlaka za nchi hiyo kuthibitisha kupungua kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Mwanahabari kutoka Tanzania kule Rajab Hassan ametuandalia taarifa ya hali ilivyo hivi sasa na iwapo ni kweli taifa hilo limefanikiwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Huyu ni Zuena. Siku yake mara nyingi huanza hivi, lakini maisha yake yanatawaliwa na maumivu na upweke. Amempoteza mama yake mzazi kwa virusi vya korona.
Kumbukumbu nilizokuwa nazo yani ni maumivu tu, naumia, mateso yani. Aliteseka, aliteseka mno. Yani aliteseka, alikufa kwa shida, aliteseka. Yani siwezi kuelezea.
Leo takribani miezi 4 baadaye hakuna kisa kipya. Takwimu za Aprili 29 zinasalia kuwa ni watu 21 pekee walipoteza maisha kutokana na virusi vya korona. Rais Daktari John Pombe Magufuli anayeamini katika Mungu anasisitiza Tanzania ni salama.
Na hata hivyo, kutokana na kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele pamoja na kejeli nyingi tulizozipata, sisi wa Tanzania tumeweza kuushinda ugonjwa huo, na sasa nchi yetu ipo salama. Na kwa hakika Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiepusha nchi yetu na janga hilo ambalo hata nchi kubwa tajiri na zilizoendelea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia zimeshindwa kukabiliana nalo.
Lakini Tanzania imeweza vipi kudhibiti virusi vya korona? Je, ni kwa kudhibiti safari za anga za kimataifa wakati wa mwanzo wa mlipuko, au maombi kwa imani zote kwa siku 3, au tiba mbadala zilizoidhinishwa na taasisi ya utafiti NIMR? Lakini hakuna ushahidi iwapo kuna wanaugua korona kwa siri. Hospitali hii iliyokuwa maalum kwa wagonjwa wa korona sasa imefunguliwa kwa watu wote. Zuena na wengi nchini hapa wana matumaini ya mwanzo mpya baada ya miezi kadhaa ya mashaka.
Maana kama tulikuwa kifungoni. Yaani matumaini yangu kwa jinsi tunavyoendelea kuishi hivi, tutaona mwanga.
Hata hivyo, hakuna jibu la moja kwa moja kuelezea mafanikio haya, na mamlaka inasisitiza kuchukua tahadhari, ingawa jamii inaonekana kuwa huru. Vitakasa mikono na barakoa si vitu muhimu tena. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, kutoka Dar es Salaam turejee hapa nchini na aliyekuwa seneta maalum Paul Njoroge amemtetea waziri wa afya Mutahi Kagwe dhidi ya madai ya kuhusika kwenye ubadhirifu katika shirika la KEMSA. Njoroge amezungumza huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, akisema kwamba kinachoendelea sasa ni siasa tu zinazolenga kuchafua majina viongozi wa chapakazi kama Mutahi Kagwe.
Over the weekend, the Deputy President William Samoei Ruto made it part of their 2022 campaign tool as they fought the president and directed the attack to CS Health. It's a shame that Ruto traveled to Mombasa just to attack Uhuru Kenyatta using KEMSA matters as a soft route to fighting Uhuru and Mount Kenya at large. It is just the other day when he falsely alleged that the Mount Kenya CSs were planning to assassinate him, a meeting he said took place at Lamada Hotel. He was planning by then on how he could complicate corruption matters against himself, the CS for finance, and some politicians from his wing of Tanga Tanga. There is conspiracy between the COVID-19 fund suspects and the Deputy President William Ruto, a well-organized scheme to loot the funds where Ruto behaved as if he was just a spectator, while he actually was the main beneficiary of the COVID-19 funds looting. He worked it intelligently as he planned for demos to take place, which he funded being assisted by his Tangatanga political wings, members of parliament.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ameikashifu hatua ya shirika la ndege la Kenya Airways la kupunguza huduma zake, akiulaumu usimamizi wa shirika hilo kwa kile ambacho amekitaja kuwa usimamizi mbaya. Atwoli aliyezungumza hapa jijini Nairobi alimtaka waziri wa uchukuzi James Macharia kubadilisha usimamizi wa kampuni hiyo na kumwachisha kazi mwenyekiti wa bodi Michael Joseph.
2 days ago, I was in Nairobi, but pilots with my assistant secretary general, Ernest Nadome, had a press conference at Solidarity Building demanding for some changes at our national carrier, that is Kenya Airways. Kenya has so many modern managers, young people with talent to steer our airline ahead. We cannot sit back and see Rwandese coming up, Tanzanians are coming up with their airlines, Ugandans are coming up with their airlines. In fact, Ethiopians are buying more aircrafts, and then we are saying, oh, we can't do this and that. That is a defeatist way, that is a corrupt way of doing things, and we will not sit down and let that happen. I saw Kenya Airways when it was East African Airways Corporation. I saw it when it was Kenya Airways Corporation. I've seen it before it went completely as a private entity. I saw it myself. It is purely mismanagement.
And it's purely people who have some personal interest or something like that. Within 7 days, if some changes are not, you will see what we are going to put in place. We are going to put some mechanism in place that it will be very difficult, even for those people who are there as managers, to run that airline or even to access the
Kwingineko, mtazamaji, kule Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, wananchi wenye ghadhabu katika mtaa wa mabanda wa Mitume mjini humo wanataka haki kutendwa baada ya mfanyabiashara mmoja kuuawa mapema alfajiri ya leo. Inakisiwa kwamba marehemu mfanyabiashara huyo Paul Wangige aliuawa wakati wa kafyu, huku polisi wakisema kwamba marehemu alinyongwa hadi kufariki.
Sisi tumeamka asubuhi tukasikia kijana Macho Ine ameuawa. Tumekuja hapa kitu saa 1:30 tukakuta kweli mlango imefungwa na watu wako ni wengi hapa wamejaa. Sasa tulipoangalia kitu gani kinaendelea, tukaelezwa kwamba Macho Ine ako ndani na ameuawa ako huko ndani. Basi tukachukua hatua ya kuenda polisi na polisi wakakuja na wamefanya kuchunguza, wameona kweli ameuawa na ni kunyongwa amenyongwa. Tuna huzuni sana sababu hii kijana alikuwa hana ubaya na mtu, na kama ungekuja hapa huna hata ndururu, kwanza wakati wa korona hii hange kunyima chochote uende ukakule.
Nataka niulize serikali, hii kafyu waliweka ya saa 3 walikuwa wapi ndio Machoine akauawa? Ya pili, tushirikiane pamoja, tutafute mganga malitembea na mtembesha mtu na nyuki, tujue nani aliua Machoine, kwanza hata tukopeshanga kama si maasula.
Sasa inakuwaje kijana mdogo ndiye anaanza kujikuza, wanammaliza na serikali iko? Mimi ningeomba tu uchunguzi ifanywe, na nataka tujue nani wamehusika, maanake simu imepatikana. Watrack hiyo simu wajue nani alihusika kwa kifo huyu kijana wetu.
Serikali itusaidie sisi, tukienda kulala, serikali ituchungie kazi zetu. Machoine ameuawa kwa sababu kuanzia mwendo wa saa 3, masaa ambaye sisi watu hatungekuwa nje tumsaidie, tulikuwa kwa nyumba tukilala kwa ajili ya kavyo.
Na tukiendelea na taarifa za uhalifu ni kwamba shughuli zilisitishwa kwa muda huko Wangige, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, baada ya wakazi kuandamana wakiwashinikiza maafisa wa usalama kumkamata mshukiwa mmoja wa mauaji anayefahamika kwa jina la Jimmy Kenai, ambaye anadaiwa kwamba hata baada ya kumuua Sara Mungari angali anawasitisha ama anawatishia familia ya mwenda zake kuwa atawaua. Mauaji hayo yalitokea siku ya Jumapili.
Asubuhi nilikuwa kwa nyumba nikifanya kazi zangu, jamaa amenikuta na panga. Jana tu jana alikuwa ananifuata. Mamangu saa hii ni maiti. Niko na sister wengine wamebaki, anathreat mtoto wake, ananithreat, anathreat social yangu na anathreat yangu kumchomea nyumba. Tutaishi wapi? Hatuna security. Mimi ndiye mkubwa kwa hawa familia. Tafadhali tusaidieni, tuko na uchungu, tuko na uchungu. Kwanza mimi niko na uchungu, niko na uchungu katika roho yangu. Ningeomba tu mwende mtusaidie haki.
Nataka huyo mtu kama atapatikana achukuliwe hatua haraka penye inawezekana kwa haraka, either atolewe huku ama ashikwe maisha. Hiyo ndio tunaweza taka.
Tukio hilo lilifanyika hapa kwetu Sunday, ambapo yule kijana ama mzee alimdunga visu kama tano huyu mwanamke, na sisi tuliandamana siku ya leo kwa sababu tulitaka haki itendeke. Tunataka ofisi ya DCI ya Kabete ichunguze kwa kina ili tushike huyu mwanaume.
Our family members, they are safe and secure. Lakini vitisho bado inatolewa kwao. So vitisho inatolewa that we are aware. That means they are more safe. Zingekuwa zinatolewa na hatujui, hangekuwa wako safe. Sawa?
Na bado yule ambaye anatoa vitisho tunafanya nini? Tunafuatana naye kuhakikisha kwamba amenaswa. Huwa ni mtu ambaye amejulikana kulingana na venye tumeelezea, tuko na picha zake kujua ni nani na hata namba zake za simu. Kwa hivyo kupitia kwa DCIO na vyombo zetu za usalama bado tunaendelea kufuata ni wapi ako kulingana na ile utaratibu wetu wa mambo ya utaalamu.
Na polisi katika gatuzi dogo la Embu ya Kaskazini wanawazuia mtu na mkewe katika kituo cha polisi cha Manyatta kufuatia kifo cha mtoto wao. Kulingana na habari, inadaiwa mke na mume walitofautiana na kuanza vita vilivyosababisha kifo cha mtoto wao wa kiume. Akithibitisha taarifa hiyo, naibu kamishna Frederick Kimani alisema mtoto huyo alikatwa kwa kutumia panga. Kifo hicho kinajiri siku tatu tu baada ya kifo cha bwana mmoja kupigwa mawe hadi kufa katika kijiji cha Kahigi na watu wasiojulikana sehemu hiyo. Kimani amewataka wenyeji kutojichukulia sheria mikononi mwao na kusuluhisha mizozo ya kinyumbani na familia. Mwili wa kijana huo umehifadhiwa katika hifadhi ya hospitali ya Embu Level 5.
Nataka kusema kwamba ni ukweli kuna maafa ambayo ilitokea jana usiku pande ya Gaikiro Village, Kianjuki sublocation, location ya Gaturi North. Baba na mama waliweza kuchapana na kijana yao mmoja ambaye anaitwa Patrick na wakamjeruhi vibaya, na hivyo huyo kijana akaweza kuaga dunia. As we talk kwa sasa huyo hao wazazi wawili na watoto wao wako Manyatta Police Station na wanaendelea kuhojiwa.
Hakuna mtu kutoka nje ambaye anakuja kuua watu wetu, ni watu wetu ndio wanauana. Kama nilivyosema, kwani hakuna njia zingine za kutumia kujitafutia haki ambayo mtu amekudhulumu mpaka umuue? Naomba watu wetu wawe na tafakari na warudi kwa Mwenyezi Mungu ili tusipate hii hali ya kuuana kiholela.
Muungano wa jamii za Wamijikenda kwa jina la Taireni pamoja na viongozi wa kidini kaunti ya Kilifi wamejitokeza kushutumu kashfa ya ufisadi katika Wizara ya Afya na kumtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe na maafisa wengine wa wizara hiyo waliohusika kujiuzulu. Akizungumza na wanahabari mjini Malindi, mwenyekiti wa muungano huo Peter Ponda amesema kuwa hatua hiyo itatoa fursa kuwachunguza waliohusika na sakata kufuja fedha zilizotengewa kukabiliana na janga la korona. Hata hivyo, Ponda amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kupambana vilivyo na swala hilo la ufisadi humu nchini kabla hatamu yake ya kuwa uongozini kukamilika. Kauli hiyo imeungwa mkono na mchungaji wa kanisa la Baptist mjini Malindi Francis Katana, aliyesisitiza hoja ya wahusika na sakata hiyo kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Aidha, Katana ameitaka tume ya kupambana na maadili ya ufisadi nchini EAC kuingilia kati.
Umefika wakati wa pwani na Wakenya, hatutangojea tena tuje tupangwe na kuja kuambiwa stories. Sisi kulingana na katiba ya Kenya inaturuhusu kuweza kufuata sheria ya Kenya ili kutatua matatizo ambayo ni ya ufisadi, kwa sababu hata katiba inatupa ruhusa ya kwamba kama kuna jambo lolote ama kuna kiongozi yeyote ambaye amekula pesa zetu ama anafanya ufisadi, ni lazima tunaweza kuchukua na hatua hata ya kurecall that leader. Hiyo ni katiba ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunasema tutatumia katiba ya Kenya kuhakikisha ya kwamba haki inatendeka kwa kila mtu, kwa sababu bila kutenda haki, nataka nitangaze hapa ya kwamba amani haitakuwako, umoja hautakuwako na usalama utakuwa katika hatari.
Kanisa tunakataa na tunasimama kidete. Tunaiambia serikali ya Kenya ya kwamba enough is enough.
Yes.
Na kanisa limesimama, na tulikuwa tukiombea corona, but now we are directing our prayers to God kwa ajili yenu ninyi viongozi ambao mumesimama mkila mpaka pesa ya mgonjwa.
Yes. Yes.
Mnajidai mumegawanya pesa, mmesema ya kwamba sijui zimeenda kununua sijui sanitizers, hizo sanitizers hatujaziona. Mmesema ya kwamba zimenunua masks, hizo masks hakuna hata mtu mmoja hapa Kilifi ambaye tumeona akivaa mask ambayo imetolewa na serikali. Hizi mask mlizinunua mkazipeleka wapi?
Na watoto kutoenda shuleni tangu msambao wa korona kuanza kumewanika sana mabinti kwa vibaka. Hii hapa taarifa ya Sauti ya Marekani.
Watoto wa Kenya wamekuwa na wakati mwingi wa ziada tangu shule kufungwa mwezi Machi kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Hiyo inawafanya wawe hatarini zaidi kwa matapeli wa kingono. Mama huyu Judith Andiso mwenye watoto watano anasema Mwanaume miaka 20 alimlenga binti yake wa kike nyumbani na kumpa ujauzito.
Nikaanza kumuuliza, na kulikuwa na jirani hapo hivyo mbaba. Msichana akaanza kuexplain kila kitu, vile anamchukuanga hapa, anakujanga hapa, anampea 10 bob, anampea 20, anamwambia ashuke hii gorofa, anaenda gorofa ingine pale. I think imepita kwa gorofa ingine pale irefu. Anampeleka hapo ground kwa kona. Hiyo gorofa ni giza kabisa.
Baadhi ya watoto waliodhulumiwa kuishia kwenye nyumba salama kama hii katikati mwa jiji la Nairobi. Kituo hicho kinawatunza wasichana 26. 17 kati yao walifika hapo kati ya Machi na Julai. Florence Kea ambaye anaendesha nyumba hiyo anasema kuna wasichana wengi zaidi ambao wanahitaji nyumba salama.
We can only take the number that we can really manage.
Tunaweza tu kuchukua idadi fulani tu ya watu tunaweza kusimamia. Tunasikitika sana kwa sababu wakati mwingine tunakataa kuwachukua watu wanaofika mlangoni tu. Kwa hivyo tunasema hatuwezi kuwachukua kwa sababu tumejaa.
Wizara ya afya ya Kenya inasema imepokea takriban ripoti 5,000 za visa vya ukatili wa kijinsia kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Asilimia 65 kati yao hushirikisha wasichana chini ya miaka 18 ambao wengi wao wanaishia katika umasikini. Maafisa wanasema katika visa vingi wahusika ni watu wa karibu na waathiriwa, hivyo hawaamini unyanyasaji ni uhalifu.
They don't know that this is a
Hawajui ikiwa hili ni jambo la kuadhibiwa au uhalifu unaoweza kuadhibiwa, lakini hivi sasa wanakubali tu kwa sababu wazazi wao hawawezi kutoa vitu fulani.
Andiso anasema anahofia kwamba watoto wake wako hatarini zaidi kudhulumiwa ikiwa shule zitaendelea kufungwa. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Na Marekani imeshuhudia wimbi jipya la maandamano mwishoni mwa wiki kupinga ubaguzi kufuatia kupigwa risasi Mmarekani mweusi huko Kenosha katika jimbo la Wisconsin.
Jumamosi, waandamanaji waliingia tena mitaani huko Kenosha, jimbo la Wisconsin, siku kadhaa baada ya polisi kumpiga risasi Mmarekani mweusi Jacob Blake. Blake alipigwa risasi mgongoni mara 7. Alinusurika, lakini familia yake inasema amepooza kuanzia kiunoni kwenda chini. Siku kadhaa baada ya kupigwa risasi, kijana mzungu aliyekuwa na silaha alifyatua risasi kwa kundi la waandamanaji na kuwapiga watu watatu na kuwaua wawili. Video ya simu ya mkononi imemwonyesha baadaye akiwa amebeba bunduki na kutembea kama kawaida akiwa miongoni mwa polisi. Tukio hilo limezua hisia na wito mpya kwa mageuzi katika jeshi la polisi. Maandamano ya kupinga ubaguzi pia yaliendelea katika mji wa Portland katika jimbo la Oregon ambako mtu mmoja aliuawa kutokana na mapambano ya hasia kati ya waandamanaji wa Black Lives Matter na wafuasi wa Rais Trump. Jumapili asubuhi, Rais Trump alitwiti maneno haya, sheria na utaratibu, huku kaimu waziri wake wa usalama wa ndani Chad Wolf akisema kwamba angetaka watu kujizuia.
If you're going to protest, First Amendment right.
Kama utaandamana, kuna haki za kiraia katika kifungu cha kwanza cha katiba. Tafadhali mfanye hivyo kwa amani. Mara unapovuka mstari na kuingia katika ghasia, hilo ni jambo la kutia wasiwasi kwa Wizara ya Usalama wa Ndani. Hicho ndicho ninachokilenga.
Seneta Mdemokrat Amy Klobuchar amepinga kile alichokiita majaribio ya Rais Trump kumpaka matope hasimu wake Mudemokrat makamu rais wa zamani Joe Biden kuwa anaidhinisha ukosefu wa sheria, akisema maandamano ya nchi nzima yanatokea chini ya utawala wake wa sasa.
This isn't just happening in one place. It's happening.
Hili halitokei sehemu moja tu, linatokea nchi nzima. Linatokea chini ya utawala wa Donald Trump. Tuna rais ambaye kimsingi anasimama huko White House na kusema, oh, mnataka kuwa salama zaidi? Hamko salama katika Marekani ya Donald Trump.
Huku maandamano yakiendelea, Rais Trump anatarajiwa kuutembelea mji wa Kenosha kesho Jumanne kukutana na polisi wa huko na kutathmini uharibifu kutokana na maandamano ya karibuni kufuatia kupigwa risasi kwa Blake.
Naam, tukitoka Marekani turejee hapa nchini kwenye ile taarifa ambayo tulikuwa tumeiangazia hapo awali ni kuwa hakuna Mkenya aliyefariki katika kipindi cha saa 24 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya baada ya kupima sampuli 1682 ambapo watu 114 wameathiriwa na virusi vya COVID-19. Wagonjwa 318 wamepona na kuruhusiwa kuelekea majumbani.
1,682 tested in the last 24 hours. 114 people have tested positive, bringing to 34,315 the number of confirmed positive cases. From the cases, all are Kenyans except one foreigner. 93 of them are male and 21 are female. The youngest is a 1-year-old infant. The oldest is 85. The distribution of cases by counties is as follows. Mombasa registered 17 cases, Nairobi 16, Garissa 15, Kiambu 14, Kitui 14, Busia 12, Taita Taveta 8, Uasin Gishu 6, Nyeri 5, Migori 3, Machakos 2, Embu 1, and Kisumu 1. The 17 cases in Mombasa are in Mvita 6, Changamwe and Kisauni 4 cases each, Jomvu 2, and Likoni 1. In Nairobi, the 16 cases are in Dagoretti South 4, Dagoretti North 3, Embakasi East, Kamkunji and Westlands 2 cases each, Embakasi Central, Embakasi West and Langata 1 case each. Garissa's 15 cases are all from Garissa town. Kiambu's 14 cases, 13 of them are from Thika and 1 from Gatundu South. Kisii's 14 cases come from Kitui South, 13, and Kitui Central, 1. The rest of the information is provided in the brief that will be given to you. I am happy to inform you that today 318 patients have recovered from the disease. 263 of them have been released from home-based care program, and 55 have been discharged from various health facilities where they were receiving care. The total recoveries now stands at 20,211. And we want to thank our healthcare workers for their selfless devotion to duty that has enabled us to achieve these results. Today, I'm also delighted to inform you that we have not registered any deaths, and our fatality therefore remains at 577.
Mtazamaji, kufikia hapo basi tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama. Tukutane tena mwendo wa saa 1 ni kuandalie taarifa za siku ya leo. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.
This is KTN News.